Hapa kuna mkojo wa mtu. Hey, eti mkojo wa mtu. Kuna mkono wa mtu, sio bure.
Kaka!
Haya, kuna nini?
Kaka, mtoto amepotea. Yaani hapa sielewi moja wala mbili. Mimi kutoa taarifa polisi. Nimekuja kwamba unisaidie.
Amepotea?
Ndio.
Amepoteaje poteaje?
Nilimwacha nje anacheza na wenzie. Naingia ndani. Nakuja nje, sijamkuta.
Ngoja ni mzumu kwanza. Nimwangalie kwenye ramani zangu. Ni mchago, nimchungulie, nimdekelee. Ngoja nimwangalie, nimtafute kwanza kwenye ramani zangu. Wewe jamani. Mama. Huyu hajapotea.
Nini tena?
Hapa kuna mkojo wa mtu. Hey, eti mkojo wa mtu. Kuna mkono wa mtu, sio bure. Huyu
Kaka, yaani mkono wa mtu kivipi kwanza unaelezea vizuri.
Huyu amechukuliwa kimazingara. Namaanisha amechukuliwa kichawi. Na huyu aliyomchukua anamjua.
Anamjua mtoto, anamjua mimi. Kaka, anataka nini kwetu tena?
Anijue vizuri huyu. Nitamuonyesha. Hili swala niachieni mimi, nitapambana naye.
Sasa kaka, mpaka lini kwa chini? Na siku yazidi kwenda.
Njoeni kilingeni tuzungumze kidogo.
Mabinti, kwa nini unafuatilia familia yangu?
Familia ipi? Mbona mimi sijui?
Familia ninayozungumzia ni familia ya Feisali. Kwa nini unajifanya una kelele kuliko wenye familia?
Lakini mimi siwafuatilii kwa ubaya. Mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia.
Nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kaa mbali na familia yangu, la sivyo usije ukanilaumu baadaye.
Shikamoo baba.
Marahaba, karibu.
Baba, nimekubali.
Umekubali? Umekubali nini mwanangu?
Nimekubali kufuata vile ambavyo unataka. Na nimekubali kuipokea hiyo mizimu. Lakini yote ni kwa sababu ya mtoto wangu baba. Nampenda sana mwanangu. Na kama mimi kukubali kufuata vile unavyotaka ndio usalama wake, nimekubali baba.
Hutakiwi kukubali kwa sababu ya mtu, mtoto wangu, bali unatakiwa kukubali kutoka ndani ya moyo wako na uridhaa wa moyo wako kupokea hili, ikiwa kama ni maagano ya vizazi vyetu vilivyopita, kwamba utakuwa wewe, mtoto wako na kizazi na mwendelezo wa vizazi vyote vitapokea hili kama tulivyokulipokea sisi wana wa kizazi kilichopita.
Sawa baba, mimi nimekubali. Nimekubali kwa sababu nataka kuilinda familia yangu. Nataka kumlinda mke wangu, nataka kumlinda mtoto wangu. Japo haikuwa matakwa yangu, haikuwa ridhaa yangu, lakini nimekubali baba. Sasa hivi niko radhi. Chochote unataka nifanye, nitafanya.
Umefanya maamuzi mazuri, na hayo ndio maamuzi ya kiume, kuweka familia yako salama na kuilinda kwa macho, masikio, miguu pamoja na mikono, na akili ikikuongoza kama umebeba kitu kilicho kizito kwenye kichwa chako. Hayo maamuzi ni mazuri.
Mama. Mama. Mama.
Uko sawa mwanangu?
Ndiyo mama.
Haujisikii vibaya?
Ndiyo.
Uko sawa kweli?
Ndiyo.
Njoo.
Hello. Mke wangu.
Hello mume wangu. Yaani huwezi amini, mtoto ni ameamka ni mzima kabisa, amepona.
Nasemaje?
Yuko sawa.
Umekaa sawa? Ah, kweli? Hebu nipe niongee naye. Mwanangu. Sawa. Unajisikiaje? Haya baba. Sawa, nitakuletea chochote unachotaka mwanangu. Sawa. Haya.
Sawa. Kidoti. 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 Naomba umpikie mwanangu chakula ambacho anakipenda na uhakikishe anakula vizuri sana. Sawa?
Chakula kweli mama?
Mimi ndo nimekupa hayo maagizo. Yuko sawa, atakula.
Sawa, hamna shida.
Saba mara saba, mizimu ya falme saba, saba mara saba, saba mara saba. Nimemleta kwenu kijana wangu muweze kumpokea kama mlivyoweza kunipokea mimi, naye mumpokee hivyo hivyo. Amekubali kwamba nyinyi ndio mumuongoze, maana nyinyi ndio wakuu mliotukuka. Saba mara saba, saba mara saba, saba mara saba. Lete mikono yako.
Mizimu ya kwetu, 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 mizimu ya kwetu. Nimemleta kwenu kijana wangu, amekubali kuwapokea ili nyinyi muwe viongozi wangu, kama mlivyoweza kuwapokea wengine, na huyu mumpokee kama mlivyohitaji hitaji lenu, kama mlivyoweza kuwapokea wengine, na huyu mumpokee kama mlivyohitaji hitaji lenu. Hii ni zawadi kwenu kama ilivyokuwa zawadi kwenu, kama ilivyo mila.